إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، يقول جل وعلا: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwatia watu waovu katika moto wa Jahannam na kuwaadhibu kwa aina mbalimbali za adhabu kali katika moto wa Jahannam, wal'iyadhu billah. Upande mwingine Allah subhanahu wa ta'ala awastarehesha waja wake wema, awaneemesha na aina mbalimbali za neema, starehe mbalimbali katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah an yaj'alana min ahli aljanna. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, na waliomcha Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala wataelekezwa na kuongozwa katika pepo ya Allah jalla wa ala zumara, kwa makundi. Hatta idha jauha wa futihat abwabuha, mpaka wakifikia katika milango ile ya pepo ya Allah au pepo za katika milango ya pepo. Futihat abwabuha, tayari imekwishafunguliwa milango ile. Waqala lahum khazanatuha, walinzi wa pepo watawaambia wale wenye kuingia katika milango ile, salamun alaikum tibtum, amani iwe juu yenu, mmetahirika nyinyi. Fadkhuluha khalidin, ingieni humo kaeni milele. Na wao watamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu, sifa njema zote zastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba amewakamilishia ahadi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha, na akatutisha ardhi, akawarithisha ardhi Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa katika bustani za pepo, wanakaa humo katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala, katika bustani wanazotaka wao, haithu nasha, wanazopenda. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa ni'ma ajrul amilin, Malipo mazuri aliyoje kwa watendao mema. Twaona kuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni malipo kwa wale wenye kumcha yeye na kutenda mema na kumwamini yeye Allah jalla wa ala. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah ameiandaa kwa wacha Mungu. Fa ni'ma ajrul amilin, malipo yaliyokuwa bora zaidi kwa wale wenye kutenda mema. Ikhwata al-iman, watu wa peponi Allah subhanahu wa ta'ala atawafurahisha. Yaqulu jalla wa ala, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Kwa hakika watu wa peponi leo wamo katika shughuli, wanafurahika. Sio wao peke yao, la, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun. Wao na wake zao wapo katika vivuli na wamekaa katika viti vya fahari. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Wanazo au wanapata wao katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kila aina ya matunda. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un, na yale wanaoyataka wao Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia kwa ukarimu wake na rehema zake subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, miongoni mwa neema za watu wa peponi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. فعن صهيب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة يقول تبارك وتعالى: هل تريدون شيئا أزيدكم؟ Watu wa peponi wakiingia peponi, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala tawauliza, hal turiduna shay'an azidukum, je, mwataka chochote niwazidishie? Walillahi almathalul a'la. Chukulia kuwa mtu wako au rafiki yako amekualika nyumbani kwake na akakwambia au akakuandalia baadhi ya vyakula aina mbalimbali na furaha, mkacheka na kuzungumza, kisha baada ya hapo akakwambia, je, ndugu yangu, kuna chochote unahitaji nikuzidishie? Bila shaka furaha itazidi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa mkarimu na mwenye huruma kwa waja wake anawaambia watu wa peponi, hal turiduna shay'an azidukum, kipo chochote ambacho kama mhitaji niwazidishie? Fayaqulun, watu wa peponi watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, alam tubayyid wujuhana alam tudkhilna aljannata wa tunajjina minan nar. Watakiri neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, je, haukutuingiza sisi peponi ya Allah? Alam tubayyid wujuhana, je, haukuzifanya nyuso zetu leo kuwa nyeupe zikang'aa? Alam tudkhilna aljanna, je, hukutuingiza peponi ewe Allah? Watunajjina minan nar, na ukatuepusha na moto wa jahannam ya Allah. Wakiri hizi neema za Allah tabaraka wa taala. Fayakshifu alhijab, Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa pazia. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ila wajhi Allah azza wa jalla, fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ila rabbihim azza wa jalla. Watu wa peponi hawatakuwa na kitu cha furaha zaidi, starehe kubwa zaidi kuliko kumuona Mola wao mlezi subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, hawa ndio watu wa peponi. Pepo hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa wacha Mungu. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Faya ayuha nnasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia pepo yake ambayo kwamba ashaiumba tayari, asema tabaraka wa ta'ala, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min 'asalin musaffa ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. الآية. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia pepo yake yasema, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo kwamba imeandaliwa kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, ndani ya pepo hiyo kuna maji ambayo kwamba hayavundi hayaharibiki. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, ndani yake kuna mito ambayo kwamba ina maziwa ndani yake na wala hayaharibiki maziwa hayo. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna mito ya mvinyo, pombe. Pombe hii ina ladha kwa wale wenye kuinywa, ladhatin lisharibin. Wa anharun min asalin musaffa, lakini pia kuna mito ya asali iliyosafishwa, asali safi kabisa. Walahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim, watu wa peponi watakuwa na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na kila aina ya matunda. Ayuha nnasu ibadallah, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa vizuri sana Allah jalla wa ala kwa wale wenye kumcha yeye. Na Allah subhanahu wa ta'ala kazungumzia pepo hii katika aya nyingi, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazungumzia hali ya watu wa peponi katika hadithi nyingi sahihi. Miongoni mwa hadithi hizo au hadithi hizo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha sara ahlul jannati ila aljanna wa ahlun nari ila an-nar, watu wa peponi Allah subhanahu wa ta'ala akiwatia katika pepo, na watu wa motoni Allah jalla wa ala akiwatia motoni, wal iyadhu billah. Jia bil maut, jia bil maut, mauti ataletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yuj'ala baina aljannati wan nar, mpaka mauti yale yaweke baina ya pepo na moto wa jahannam katikati yake. Thumma yudhbah, kisha atachinjwa mauti yale, yatauawa. Thumma yunadi munadin, kisha baada ya hapo atanadi mwenye kunadi, ya ahla aljanna la mauta wa ya ahla an-nar la mauta, enyi watu wa peponi hakuna mauti humo, ishini milele, kuleni kunyweni, stareheni mnapostarehe. Wa ya ahla an-nar, na enyi watu wa motoni, la mauta, hakuna mauti humo. Mpokezi wa hadithi anasema fayazdadu ahlul jannati farahan ila farahihim, watu wa peponi watakuwa na furaha zaidi ya furaha, itazidi furaha yao, wanastarehe na wanajua kuwa hakuna mauti baada ya hapa, ni uhai wa milele, uhai wa starehe, uhai wa furaha. Wa ya ahla nar, na enyi watu wa motoni, la mauta, hakuna mauti humo. Watazidi kuwa na huzuni, fayazdadu ahla nar huznan ila huznihim, watu wa motoni watakuwa na huzuni zaidi ya huzuni ambazo kwamba wako nazo, adhabu juu ya adhabu, lakini hawafi. Allah subhanahu wa ta'ala anapatia uhai wa milele, uhai ambao kwamba una dhiki ndani yake, lakini watu wa peponi wanastarehe. Na starehe hizi Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashaziandaa sahihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia hayo anasema jalla wa ala katika suratu Taghabun au Ad-Dukhan, yaqulu jalla wa ala la yadhuquna al-mauta la yadhuquna al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum adhab al-jahim. Watu wa peponi Allah subhanahu wa ta'ala anasema Hawataonja mauti humo. La yadhuquna fiha almauta, hawataonja mauti ndani ya moto wa jahannam au ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa almautata alula, isipokuwa mauti yale ya mara ya kwanza. Kila mmoja ataonja mauti, lakini akiingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, la mauti, hakuna mauti humo. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atawakinga na kuwaokoa na adhabu ya jahannam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao wale ambao kwamba wataambiwa na malaika, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin walhamdulillahi rabbil alamin.